Katika muda wa wiki 3 baada ya kuahirishwa kwa chaguzi za maeneo nane ikiwemo kaunti ya Mombasa, wakazi wa kaunti hiyo Jumatatu wakielekea debeni kumchagua gavana. Na japo vituo vyote vilifunguliwa saa 12 asubuhi, idadi ndogo ya wapiga kura ilishuhudiwa kwenye vituo vyote 1041, viongozi wakiwasihi wakazi kujitokeza kutimiza wajibu wao wa kisheria.
Voter turnout mpaka sasa is extremely low. Kituo hiki cha hapa we so far have less than 10% of the voter turnout. Like
Voter turnout so far is quite low. It's the characteristics of by-elections, which experience voter turnouts of about 30 to 35%. We're about halfway in most polling stations around Mombasa, ranging from about 11 to 17%. Now,
Mwaniaji wa kiti hicho na chama cha UDA Hassan Omar awali akisema kwamba viongozi wa chama cha ODM walikuwa wakiwaonga wapiga kura kwenye baadhi ya vituo, akiwataka maafisa wa polisi kuingilia kati.
Have been a bit of incidences where some people tried to attack a car that was delivering food to our agents. There's widespread bribery by the ODM, which we have asked the police to either manage or in the next hour or so we'll manage it ourselves. We will take no prisoners. We have told the police structure, particularly the county commander and the county commissioner, that it is time to live by the rules of democracy. Na kama wao hawawezi democracy, we will actually enforce democracy ourselves.
Aidha, wawaniaji wameonekana kuridhishwa na jinsi tume ya IEBC imeendesha shughuli nzima ya uchaguzi, tofauti na hapo awali ambapo kulishuhudiwa mchanganyiko wa picha za wawaniaji.
Mpaka sasa IEBC so far hatujapata incident yoyote, kwa hivyo tuendelee sawa.
Kaunti ya Mombasa ina maeneo bunge sita na wapiga kura takriban 600,000. Maeneo bunge ya Kisauni, Nyali na Mvita yakiwa na wapiga kura zaidi. Wachanganuzi wa kisiasa wakieleza kwamba mwaniaji atakayejizolea kura nyingi kwenye maeneo bunge haya huenda ndiye atakayetangazwa kama mshindi. Faith Ndeto, Undugu TV.